Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unaambiwa Waswahili wanasema kwamba bora umfadhili mbuzi utakunywa mchuzi. Hayo sio maneno yangu, hayo ni maneno ya wahenga. Bana, unafahamu kuhusiana na sakata la Jonathan Mkude baada ya kuweza kugoma kuweza kuichezea timu ya taifa ya Tanzania. Hapa nazungumzia Taifa Stars. Unafahamu kwamba ligi kuu Tanzania bara imeweza kusimama kwa muda mpaka pale Oktoba 16 ya mwaka huu. Hiyo ni baada ya kuweza kupisha mashindano ya kuweza kufuzu kombe la dunia kule Qatar, na unafahamu kwamba timu ya taifa ya Tanzania iko kwa nafasi nzuri, japokuwa iliweza kupoteza mchezo kwa bao 1-0 dhidi ya Benin, lakini kwenye msimamo wa kundi Tanzania inashika nafasi ya pili ikiwa na alama zake 4. Sasa unafahamu za sababu za Jonathan Mkude kuweza kukataa kuweza kucheza timu ya taifa ya Tanzania. Alisema kwamba ana matatizo ya kifamilia, japokuwa imekuwa inazoeleka ni kawaida kwa Jonathan Mkude linapokuja swala la timu ya taifa anakuwa analeta sababu nyingi ili asiweze kucheza kwenye timu ya taifa. Wachambuzi wengi wa soka wamekuwa wakiweza kudai hivyo. Sasa baada ya kuweza kukaa nje pia kwa kipindi kirefu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, na hiyo ni kutokana na utovu wa nidhamu ambao amekuwa akiweza kuonyesha mara kwa mara ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Unafahamu kwamba Simba iliweza kumweka nje Jonathan Mkude kwa takriban kama miezi miwili na akaweza kukosa michezo baadhi, lakini mwanzoni mwa msimu huu Jonathan Mkude ameweza kuorozeshwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kilichokwenda kule Morocco kwa ajili ya kuweza kuweka kambi kwa ajili ya msimu huu. Kwa hiyo akaweza kurudi na ikadaiwa kwamba ameweza kusamehewa yale makosa aliyokuwa ameweza kuyatenda, japokuwa Wekundu wa Msimbazi haikuweka bayana ni makosa yapi ambayo yalikuwa ameweza kuyafanya, japokuwa ilikuwa ikisema kwamba Jonathan Mkude amefanya utovu wa nidhamu. Sasa Mkude unaambiwa tena ameweza kukiwasha ndani ya Wekundu wa Msimbazi, na hiyo ameweza kukifanya mbele ya kocha mkuu Didier Gomes da Rosa. Unaambiwa kwamba Gomes ndo alitaka Mkude aweze kurudi na amerudi. Mkude ameweza tena kumzingua Gomes. Unaambiwa kwamba hii ni baada ya Mkude amefanya hivyo, Mkude amefanya hivyo baada ya kutoonekana ndani ya siku mbili hajatokea kwenye mazoezi ya Wekundu wa Msimbazi. Unafahamu kwamba kuna wachezaji ambao hawajaitwa timu ya taifa sasa hivi wapo katika mazoezi ya kuelekea klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu kwamba Simba tarehe 15, tarehe 17 anacheza dhidi ya Botswana, ya Jwaneng Galaxy ya kule nchini Botswana. Kwa hiyo Mkude unaambiwa kwamba hajatokea mazoezini ndani ya siku mbili hizi, na alivyorudi kwenye mazoezi alikuja pia akiwa amechelewa, na alipoweza kuulizwa sababu ambazo zimekufanya kuweza kutokea siku mbili na kuchelewa leo na pasipo kuweza kutoa taarifa, Mkude amekosa sababu ambazo zimeweza kumshawishi Didier Gomes da Rosa kuweza kumuelewa.
Kwa hiyo Gomes unaambiwa kwamba ameweza kumtimua kwenye mazoezi na amemuondosha katika ile wale watu wake ambao walikuwa katika mipango yake ya msimu huu wa 2021-22. Kwa hiyo tutegemee kauli kutoka wekundu wa Msimbazi kupitia CEO Barbara, wanafanya nini kuhusiana na Jonathan Mkude, kwa sababu kocha akishakukataa utacheza wapi? Kwa hiyo itamaanisha kwamba Mkude ataendelea kubaki benchi pasipo kuweza kuonekana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa